Naam, Robert Prevost achaguliwa papa mpya. Ndiye huyo kama tunavyomshuhudia hapo, Kardinali Francis ambaye sasa atajulikana kama Papa anachukua mahala pa marehemu Papa Francis ambaye alifariki mwezi uliopita. Kardinali Robert Francis ambaye amekuwa askofu mkuu wa kanisa Katoliki nchini Marekani ameteuliwa kuwa kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani. Kardinali Francis alizaliwa Septemba 14 mwaka 1955 katika eneo la Illinois katika jimbo la Chicago nchini Marekani. Mwaka wa 1977 alijiunga na kuwa padri kwa kundi la Mtakatifu Agostino katika jimbo la Mtakatifu Louis. Tarehe 29 mwezi Agosti 1981 alitawazwa rasmi kuwa padri wa kanisa Katoliki. Tumsikilize.
La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra. La pace sia con voi. Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante. Proviene da Dio, Dio che ci ama a tutti incondizionalmente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva Roma. Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo intero, quella mattina del giorno di Pasqua. Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione. Dio ci vuole bene, Dio vi ama tutti e il male non prevarrà. Siamo tutti nelle mani di Dio. Pertanto, senza paura, uniti, mano nella mano con Dio e tra di noi, andiamo avanti. Siamo discepoli di Cristo. Cristo ci precede. Il mondo ha bisogno della sua luce. Discepoli di Cristo. Cristo ci precede. Ponte per essere raggiunta da Dio e dal suo amore. Aiutateci anche voi, poi gli uni gli altri, a costruire ponti con il dialogo, con l'incontro, unendoci tutti per essere un solo popolo, sempre in pace. Grazie a Papa Francesco. Voglio ringraziare anche tutti i confratelli cardinali che hanno scelto me per essere successore di Pietro e camminare insieme a voi Come Chiesa unita, cercando sempre la pace, la giustizia, cercando sempre lavorare come uomini e donne fedeli a Gesù Cristo, senza paura, per proclamare il Vangelo, per essere missionari. Sono un figlio di Sant'Agostino, agostiniano, che ha detto: con voi sono cristiano e per voi vescovo. In questo senso possiamo tutti camminare insieme verso quella patria la quale Dio ci ha preparato. Alla Chiesa di Roma un saluto speciale. Dobbiamo cercare insieme come essere una Chiesa missionaria, una Chiesa che costruisce i ponti, il dialogo, sempre aperta a ricevere, come questa piazza con le braccia aperte, a tutti, tutti coloro che hanno bisogno della nostra carità, la nostra presenza, il dialogo, l'amore. Y se me permiten también una palabra, un saludo a todos aquellos, y en modo particular a mi querida diócesis de Chiclayo en el Perú, donde un pueblo fiel ha acompañado a su obispo, ha compartido su fe y ha dado tanto, tanto para seguir siendo Iglesia fiel de Jesucristo. A tutti voi, fratelli e sorelle di Roma, d'Italia, di tutto il mondo, vogliamo essere una Chiesa sinodale, una Chiesa che cammina, una Chiesa che cerca sempre la pace, cerca sempre la carità, cerca sempre di essere vicino specialmente a coloro che soffrono. Oggi il giorno della supplica alla Madonna di Pompei. Nostra Madre Maria vuole sempre camminare con noi, stare vicino, aiutarci con la sua intercessione e il suo amore. Allora vorrei pregare insieme a voi. Preghiamo insieme per questa nuova missione, però per tutta la Chiesa, per la pace nel mondo. E chiediamo questa grazia speciale di Maria, nostra Madre. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Il Santo Padre Leone, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione a mezzo della radio, della televisione e delle altre tecnologie di comunicazione, Concede l'indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa. Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo.
Nam ni Papa Kardinali Robert Francis ambaye amekuwa askofu mkuu wa kanisa Katoliki nchini Marekani, ambaye ameteuliwa kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, na jina alilochagua mwenyewe ni Papa Leo, Papa Leo wa 14. Tutafahamu mengi kumuhusu, na hebu tuendelee kusikia akimalizia hotuba yake fupi.
Sancti Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et auctoritate confidimus, Apostolorum Petri et Pauli et omnium sanctorum, misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, trorum, spatium verae et fructuosae penitentiae, cor semper penitens, et emendationem vitae, gratiam et consolationem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maneat semper.
Naam, bila shaka umetoka kumsikia Papa mpya, Papa Leo wa 14, kiongozi mpya wa kanisa Katoliki duniani. Amemaliza kutoa hotuba yake fupi tu kwa ufupi kabisa. Bila shaka utapenda kufahamu, watu wengi wanajiuliza ni raia wa nchi gani? Nimekuwa nikipitia maoni yenu, na hapa studioni niko na mwandishi mwenzangu wa BBC Swahili Florian Kaijage ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa muda mrefu. Florian, watu wanajiuliza Papa Leo wa 14 ni nani, anatokea taifa gani? Na kwa ufupi tu alichokuwa kikizungumza hapo.
Asante sana Martha. Wasifu wa papa mpya, Papa Leo wa 14 ni ana wasifu mzito katika kanisa. Alizaliwa Septemba 14 mwaka 1955, kwa hiyo ana umri wa miaka 69. Anaweza kuchukuliwa kama ni mmoja wa papa kijana. Utakumbuka kwamba aliyetangulia alikuwa na miaka 77 wakati anachukua mwaka 2013.
Naam.
Alizaliwa katika eneo la Illinois katika jimbo la Chicago nchini Marekani.
Mwaka 1977 alijiunga na kuwa padri kwa shirika la Mtakatifu Agostino katika jimbo la Mtakatifu Louis. Tarehe 29 Agosti mwaka 81 alitawazwa rasmi kuwa padri wa kanisa Katoliki, na alipata masomo ya ushemasi katika chuo cha mafunzo ya kidini cha Chicago ambako alifuzu na stashahada. Alipata daraja la upadri katika tarehe 19 Juni mwaka 82. Alipata kisha alitumwa kufanya kazi katika utume wa Chulucanas huko Piura nchini Peru, Amerika Kusini. Mnamo mwaka 87 alitunukiwa shahada ya uzamivu. Katika mwaka huo huo alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa miito na mkurugenzi wa misheni ya jimbo la Augustinian na mama wa mshauri mwema katika eneo la Illinois, Marekani. Mnamo mwaka 1988 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mradi wa malezi ya pamoja wa Mtakatifu. Papa Francis alimteua kuwa mshiriki wa shirika la makasisi mwaka 2019 na mshiriki wa shirika la maaskofu mwaka 2020. Tarehe 15 Aprili mwaka 2020 Papa Francis alimteua kuwa msimamizi wa kitume wa dayosisi ya Callao. Tarehe 30 Januari mwaka 2023, yani miaka miwili iliyopita na zaidi kidogo, Papa Francis alimteua Cardinal Prevost na kuwa kiongozi wa kanisa la Katoliki na mwenyekiti wa tume ya kipapa ya Amerika Kusini. Na hii leo Cardinal Robert Francis amechaguliwa rasmi kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani na akichukua jina la Papa Leo wa 14. Kwa hiyo unaweza kumuona kwamba ni mtu ambaye amekuwa karibu, ameteuliwa na Papa kuongoza katika kanisa, lakini amekuwa katika maeneo tofauti Marekani na pia Amerika Kusini. Na wakati fulani fulani aliwahi kukumbwa na madai kwamba alikuwa akueleza vizuri kuhusu watu waliokuwa wakituhumiwa katika kanisa, mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini eneo alilokuwa akiliongoza lilikanusha, na kwa hiyo kwa maana kwamba kueleza kwamba madai hayo hayakuwa na uzito huo. Na kwa kipimo cha viongozi waliopita hawa wawili, ukianza na Papa Francis pamoja na Benedict wa 16 aliyeingia 2005 baada ya Papa Yohane Paulo wa pili, huyu amekuwa ni papa kijana zaidi, lakini japo hajamfikia Papa Yohane Paulo wa pili aliyeingia mwaka 78 akiwa na umri wa miaka 57 baada ya yule Papa Yohane Paulo wa kwanza aliyeongoza kanisa kwa siku 33 tu na kufariki dunia ghafla. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa likitarajiwa kwa likingojewa kwa hamu kubwa, na tutapata dondoo baadaye kwa maana ya Amerika, lakini mtu ambaye amezaliwa Amerika Kaskazini kuongoza kanisa Katoliki haijatokea katika miaka ya karibuni. Utazingatia kwamba viongozi wakuu wa kanisa Katoliki wengi wametoka nchini Italia, wengi, na ambayo pia ina makardinali wengi, lakini karibuni kumekuwepo na mabadiliko kadha wa kadha mengi tu. Utazingatia kwamba makardinali 133 ambao walikuwa wakipiga kura hii leo, kuanzia hiyo jana, 108, asilimia zaidi ya 80 waliteuliwa na Papa Francis. Kwa hiyo na wanatoka katika maeneo tofauti tofauti duniani. Utakumbuka kwamba wakati wa kumchagua Papa Francis mwaka 2013 ni nchi 17 tu ambazo zilikuwa zimewakilishwa, lakini hii leo wamepiga kura katika hii conclave ilikutana kuanzia jana, wamepiga kura kutoka nchi 70. Na kwa hiyo hata nchi nyingi ambazo zilikuwa hazikuwahi kupata makardinali zimeweza kupata makardinali. Kwa hiyo ni kama mageuzi, na umemsikia jinsi alivyokuwa akizungumza pale, akizungumza kuhusu habari ya kukaa pamoja, masuala ya kifamilia, na akizungumza katika lugha ya Kiitaliano lakini pia katika lugha ya Kihispanyol.
Naam, tunashuhudia maoni ni mengi sana katika ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii. Nikitazama hapa katika ukurasa wetu wa Facebook, watu wanasema kutoka Arusha, papa huyo aliyechaguliwa hatokei Afrika, lakini kila laheri kwao. Beni Eusebius anasema nimeshuhudia Moshi, lakini nimefuatilia na kuelewa kinachoendelea. Pongezi nyingi sana kwa papa mpya aliyechaguliwa. Florin Kaijage, umekuwa ukifuatilia, pengine ni kwa jinsi gani tukio hili linagusa maisha ya waumini wa kawaida ulimwenguni wa kanisa Katoliki?
Ni jambo kubwa kwa waumini wa kanisa Katoliki.
Utakumbuka kwamba huyu ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo maelekezo yote, miongozo yote inatoka Roma, na kama kuna jambo lolote ambalo linakuwa pengine linahitaji ufafanuzi, maana yake Roma ikizungumza mambo yote yanakuwa yanafuatwa kulingana na uamuzi huo. Na kuna msemi maarufu wa lugha ya Kilatini ambayo ndio lugha rasmi ya kanisa, nasema Roma locuta causa finita. Roma ikizungumza manake hilo jambo limekwisha, hakuna kuendelea kulizungumza. Kwa hiyo kiongozi anaangaliwa, anaakisi sura, anatoa maelekezo, anaongoza watu wengi duniani na anasikilizwa. Ndio kiongozi ambaye anaongoza watu wengi zaidi wanaomtii moja kwa moja kuliko kiongozi mwingine yeyote duniani. Utazingatia kanisa Katoliki lina waumini zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na linawagusa wa Katoliki. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa Katoliki kwa maana ya Papa, uadilifu wake, miongozo yake, maoni yake yanakuwa yana maana kubwa sana kwa Wakatoliki, na wakati mwingine yanakuwa na maana pia hata kwa watu ambao wengine nje ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo ndio maana hata namna ya kungojea ilikuwa ni anangojewa kwa hamu kubwa, ni nani, ana msimamo gani, anatoka nchi gani, na masuala mengine namna hiyo.
Kaijage, tunaona ukitizama pale katika umma uliojitokeza kufuatilia tukio hili katika viwanja vya Mtakatifu Petro, tunaona idadi kubwa sana ya vijana. Ni kusema kwamba ni ushahidi kwamba kanisa bado lina mvuto kwa vizazi vipya.
Inawezekana kwa namna fulani ikawa na jibu la ndio, na wakati mwingine ikawa na jibu ambalo linaweza likawa pengine aliendani na hapo moja kwa moja. Lakini kanisa Katoliki limekuwa likijitahidi kuendana na mabadiliko, na utazingatia Papa aliyetoka Papa Francis alikuwa akijitahidi kuendana na hiyo hali ya kuendana na mabadiliko ili kuendana na kisasa, kwa kukumbuka kwamba ni kuna masuala ya teknolojia, kuna mawazo mapya, vijana ni wengi zaidi duniani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba waumini wako ni wa namna gani, na hakuna ubishi kwamba kanisa limekuwa likipoteza mvuto kwa sababu ya mbalimbali tu, kwa sababu ya malezi na watu wanaojiunga kwenda kwa mapadri na hata wafuasi kwa ujumla huko Ulaya. Na kwa hiyo kanisa linakuwa zaidi katika nchi nyingine kama bara Asia na Afrika, na ndio maana ilikuwa ikizungumzwa sana pengine kwamba ni wakati wa kuwa na papa kutoka Afrika au bara Asia. Kwa hiyo kanisa limekuwa linajigeuza kuendana na hiyo hali halisi wakati huo au ni Swiss Guard ambao wanalinda papa, wanalinda imani, wanalinda vitu vingi, na wamekuwepo tangu miaka 1506 ilipoundwa rasmi kutoka wale raia kutoka kule nchini Uswizi. Ni vijana wakakamavu sana wenye mafunzo ya kijeshi ambao wanalinda hapo, na moja mifano ya miaka ya karibuni ni pale ambapo waliweza kumlinda Papa Yohane Paulo wa Pili alipopigwa risasi mwaka 1981. Kwa hiyo hili ni jeshi kamili, wana mafunzo ya kijeshi miaka 16 mpaka 30 wakati wa kujiunga, na wamekuwa wakifanya kazi yao kusema ukweli mpaka leo, manake bado wanashawishi uongozi kwamba wanafanya kazi vizuri. Hilo ndio tukio ambalo linakumbukwa zaidi kwa miaka ya karibuni, mwaka 81 Papa alivyofyatuliwa risasi 4, risasi 2 zikaingia mwilini, moja katika eneo la tumbo na nyingine mkononi, lakini akanusurika na baadaye akatibiwa na kuendelea na kazi yake. Na aliyefanya hivyo baadaye alisamehewa na kuachiwa mwaka 2010 akiwa kutoka gerezani.
Naam, napitia ujumbe wako tena hapa. Anasema leo tumempata Papa Leo Isdori Pancras. Unasema una furaha sana. Makoi Gashila unasema asante sana, naangalia kupitia ukurasa wenu wa Facebook nikiwa Kibaigwa, Tanzania. John Baraka Joe unasema ni furaha kwangu mimi Joel Baraka nikiwa muumini wa Katoliki kuchaguliwa kwa papa mpya. Menja Kale Kapole unasema tuko live kabisa hapa Musiini Village, Machakos County. Tunafurahi sana kupatikana kwa Papa Leo wa 14. Jendre Mkwabu unasema BBC News Gahuza, sisi hapa tunafuatilia hayo. Beni Chikwanda unasema nipo Vatican Live. Deo Kinalilo unasema Dar es Salaam tuko pamoja nikishuhudia gwaride. Anasema Joseph Leonile yeye anasema Robert Prevost, lakini amechagua jina la Papa Leo wa 14.
Naam. Anaeli Sapa anasema asante sana, nafuatilia kutoka Manyara. Renatus Daudi unasema akina Leo tujuane kuanzia sasa. Zawadi Kimbiti unasema ulitamani sana siku moja achaguliwe papa mweusi, lakini kila laheri kwa aliyechaguliwa. King Dinar HD unasema hongera sana kwao Vatican. Afisa masoko Tanzania unasema kutoka mkoa wa Njombe unafuatilia matangazo haya, hongera sana, Mungu amtangulie. Nafuatilia kutoka Kilimanjaro, Yusuf John, asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Unasema Mungu ni mwema kila wakati, na waona Swiss Guard. Na Joseph Leonile unasema anatokea Marekani huyu, ni kweli kama ulivyosikia hapo. Unasema mnamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii. Mohamed Magaya unasema asante sana kwa kutuletea matangazo haya moja kwa moja. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Na sisi tunashukuru sana kwa kutega muda wako kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tumekuwa tukifuatilia hatimaye Papa Leo wa 14 ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Ataongoza kanisa hilo kama ambavyo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu na imepokelewa kwa furaha na shangwe kama unavyoshuhudia mashabiki, wafuasi wa kanisa Katoliki na waumini wa kanisa hilo kutoka maeneo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na vile vile katika eneo hilo la Mtakatifu Petro wamekuwa wakisubiri kwa hamu taarifa hii. Vile vile matangazo haya yatakujia kupitia Dira TV televisheni muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji na msikilizaji unaweza kutufuatilia kupitia Star TV Dar es Salaam nchini Tanzania, vile vile K24 nchini Kenya, na vile vile tutakuwa mubashara katika ukurasa wetu wa YouTube BBC Swahili. Tutakuletea taarifa, uchambuzi kwa kina kuhusiana na taarifa mbalimbali ikiwemo hii ya kupatikana kwa kiongozi mpya wa kanisa Katoliki duniani ni Papa Leo wa 14. Msiache ku like, kushare na kusubscribe channel yetu ya YouTube BBC Swahili, vile vile kutembelea tovuti yetu ya BBC Swahili na ukurasa wetu wa Facebook, vile vile Instagram BBC Swahili. Unaweza kuendeleza mazungumzo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na hadi hapo hatuna la ziada. Shukrani kwa kufuatilia matangazo haya mubashara kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa niaba ya mwenzangu Florian Kaijage na kikosi kizima cha mafundi na wasimamizi na wahariri wa matangazo haya, mimi ni Martha Saranga. Tunakualika kuendeleza mijadala katika tovuti yetu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hii ni BBC.